Taarifa tu, mradi huu unatekelezwa kwa hifadhi tatu na mamlaka mbili. Tunatekeleza TANAPA na TAWA kwenye hifadhi pori la akiba la Selous, hifadhi ya taifa ya Nyerere na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Ni mradi ambao unatekelezwa kwa mahusiano ya nchi mbili, serikali ya Ujerumani na serikali ya Tanzania. Lakini mahusiano yanatokana na viongozi. Kwa hiyo juhudi za Mheshimiwa Rais kwenda, tulipata msaada huu kupitia wakati wa Uviko. Tulipata tatizo la Uviko, ikawa mradi huu wa msaada wa dharura kwa Uviko ndo acha ule mradi mwingine wa IMF, kuna mradi mwingine wa ajili ya bioanuwai tu ulitoka serikali ya Ujerumani moja kwa moja kwa TANAPA na taasisi za uhifadhi, na lengo ni kusaidia shughuli za uhifadhi na shughuli za kijamii zinazozunguka hifadhi. Kwa hiyo salamu za kwanza na heshima zote tunatoka kwa Mheshimiwa Rais, sababu bila yeye mahusiano haya yasingeweza kufikia na katika juhudi hizo basi mradi huu ndo ukaletwa wilaya hizi tatu, na unatoka kwenye wilaya tatu tu kwa Serengeti, wilaya ya Itilima, wilaya ya Meatu na Busega. Mradi huu una jumla ya vikundi kama nilivyosema awali kwenye wilaya za Meatu, Itilima na Busega, na ulianza mwaka 2022 Novemba. Kati ya vikundi hivyo wilaya ya Itilima vipo vikundi 9 kwenye vijiji 9. Na ndo share kubwa ya vikundi vilivyoko katika vikundi 16, vikundi 9 viko Itilima. Kwa hiyo kuna upendeleo wa zaidi kwa wilaya ya Itilima, na tuna jumla ya wanachama 260, miongoni mwao 134 wanawake na 126 wanawake na wanaume 134. Baada ya kuanzishwa vikundi hivi vilipatiwa mafunzo ili kuwa na ujuzi wa pamoja wa kuvijengea uwezo wa kujiendesha na kusimamia shughuli zake. Mafunzo yale yalihusisha yale ya uwandani, maana ya kule site, pamoja na uwezeshaji wa vikundi, wale community based trainers. Kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya, hifadhi imeendelea kufuatilia na kusimamia maendeleo ya vikundi hivi na kusaidia kufikia malengo yake ya kuanzishwa kwake, ikiwemo fursa mbalimbali za kiuchumi, kuongeza kipato kwa ngazi ya kijamii na familia. Hadi kufikia mwezi Julai mwaka 2023, vikundi vyote 16 vikiwemo vya wilaya ya Itilima vilikuwa vina mtaji wa milioni 76,330, ikiwa ni milioni 60 na elfu 58 zikitokana na uwekaji wa hisa binafsi. Kwa hiyo tunaona jinsi gani watu wakiwezeshwa kujiwekea tu wenyewe na bila hata kupewa kidogo, wanaweza kuweka akiba na kujikopesha. Jumla kwa upande wa wilaya ya Itilima, vikundi vya Kokoba vimekusanya mtaji wa shilingi milioni 40 na 126,900 hadi Julai. Kati ya fedha hizo 31,051 zimetokana na hisa 15,525 za wanachama wenyewe kujiwekea na mapato mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la kuanzisha vikundi hivi ni kutekeleza mpango wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kusaidia jamii jirani za hifadhi kujiongezea kipato ili zitambue mchango wa hifadhi katika maendeleo ya wananchi kiuchumi, pamoja na kuhakikisha kuwa hifadhi unashirikisha jamii zinazozunguka maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hifadhi ya Serengeti inasaidia mizinga hii 300 kwa wilaya zote tatu, lakini kwa wilaya hii ya Itilima tunatoa mizinga 171. Kwa hiyo utaona zaidi ya nusu inaenda kwa Itilima, na ambapo ina jumla ya thamani ya yote ni milioni 94, lakini mizinga yenye thamani ya milioni 54 na laki moja na nusu inakwenda wilaya ya Itilima. Hivyo hifadhi imepanga kuendesha mafunzo rejea, refresher training, pamoja na ufugaji nyuki mara tu baada ya kukamilisha zoezi la kugawanya mizinga. Kwa hiyo tutagawa tu mizinga, lakini pia tutafundisha mafunzo ya ufugaji wa kisasa wa nyuki kwa vikundi vyote. Mradi huu utasaidia kuongeza kipato kwa vikundi sambamba na kupunguza athari za uharibifu wa mazingira.
Uwezeshaji wa mradi huu ni mwendelezo wa jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kuhakikisha kwamba manufaa ambayo yanatokana na uhifadhi basi yanaweza kushirikishwa katika hizi jamii zinazozunguka hifadhi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokusanyika mahali hapa kwa ajili ya hafla hii fupi, ni vyema jamii itambue kuwa mradi huu unatokana na faida za uhifadhi. Na kama unatokana na faida za uhifadhi, maana yake ni kwamba jamii inapaswa kuunga mkono juhudi za uhifadhi.
Juhudi za kulinda na kusimamia rasilimali ambazo zinahifadhiwa katika maeneo yetu ya uhifadhi.
Ni kubwa zaidi, mmehamasika kutuletea uchumi. Leo tunazungumzia hizi asali, hii mizinga itaweka masega humo, lakini watu watafanya biashara, watauza, lakini vile vile na kujikinga yale mwenzangu wamezungumza. Kwa hiyo kubwa zaidi tu ni kusema kwamba ushirikiano huu uendelee kuwepo, na sisi kama viongozi tutaendelea kutoa elimu kadri tunavyoona inafaa kwenye maeneo yetu. Lakini umezungumza jambo la msingi kwa kwenye kando kando ya maeneo hayo mmekuwa mkitoa pasenti na mmekuja na mawazo mazuri ya kuongeza kipato, na sisi tukuahidi tu kwamba Itilima tuko imara kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja kufikisha azma ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha yale ambayo tunayatarajia na mahusiano ya kidiplomasia. Lakini wana vikundi, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa na nzuri zaidi. Hamasa yangu na wito wangu ni kwenda kuyasimamia haya ambayo mtafundishwa na kuhakikisha usalama na kuwepo kwa kutosha kwenye maeneo husika. Na wale tembo, naamini mkurugenzi amezungumza, hawataweza sasa kupita kwenye maeneo ya husika, wataumwa. Lakini sasa sijui wakiumwa tena ikitokea nini, hiyo ni mambo mengine. Kwa hiyo sasa niwaombe tu ndugu zangu, tuendelee kuwa moja na mshikamano.
Kwa hiyo sasa maana ya hii ni kwamba katika huu mzinga kutakuwa na sehemu mbili ambapo tutaweza kuvuna asali. Kwanza ni kwenye hii sehemu ya mzinga mkubwa, lakini pia tunaweka hiki kitenga malkia ambapo tunatarajia kwamba pamoja na kwamba huku kutakuwa na tunavuna asali, lakini wakati mwingine inaweza ikachanganyikana na matoto, lakini kwa sehemu ya pili tunakuwa na asali ambayo ni pure, ambayo kwa namna yoyote haiwezi kuchanganyikana na matoto. Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sehemu ya pili ya huu mzinga ni hii hapa. Kwa sasa katika eneo hili tunakuwa tunapata tu asali ambayo ni pure, kwa maana kwamba malkia hawezi kutoka huku akapanda huku au akafika eneo hili ambapo atasababisha asali iwe na matoto. Kwa sasa mzinga wetu unakuwa umekamilika, na kama inakaa kote chini na juu, isipokuwa huku chini wakati mwingine kama tunavyosema mnaweza mkachelewa kuvuna, kwa hiyo asali ikachanganyikana na matoto.
Sasa asali inakaa juu, inakaa chini, kote kote.
Na katika kukamilika, maana yake sasa tunakuwa na nguzo yetu hii hapa. Kwa hiyo nguzo hii inatumika kufungia huu mzinga kwa sababu hatutauweka chini. Na mara zote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mizinga ya namna hii imeshuhudiwa kuwa ni mizinga ambayo inazalisha sana ikilinganishwa na ile mizinga ambayo ni ya kutundika kwenye miti, kwa sababu hiyo mizinga inayotundikwa kwenye miti inakuwa na riski nyingi, wanakuwa wanaingia na kutoka yeah. Lakini sasa ili kufanya imara zaidi tunafunga upande huu, lakini pia tunafunga upande huu. Tunaufunga katika ile namna kwamba ni rahisi, ili inapofika wakati wa kupakua isiwe shida kufungua na kuweza kushusha mzinga kwa ajili ya mavuno. Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu ndio mzinga wetu. Kwa hiyo sambamba na mzinga huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko na mashine hii inaitwa honey pressing machine. Kwa maana kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaifungua namna hii, tunapakia masega. Kwa sasa kadiri tunavyofunga, maana yake ni kwamba ina place hayo masega. Mwisho wa siku asali inachuruzika hapa, tutakuwa tumeweka kifaa kwa ajili ya kuweza kukinga hiyo asali ambayo inamiminika kutoka kwenye hii mashine. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunacho kifaa hiki ambacho kinaitwa simuka au gongo la moshi. Sasa kazi ya kifaa hiki kinatusaidia wakati tunavyopakua ama tunavorina asali kuwasogeza nyuki waachie masega, kwa sababu tutakuwa tumeweka moto ambapo kimsingi tutakuwa tunatoa moshi, mkaa wa kawaida au kuni,
Mkaa wa kawaida au kuni au unatafuta kitu kinachotoa moshi sana.
kitu chochote ambacho kitatusaidia kupata moshi. Kwa sasa wakati tuna place namna hii, nyuki watakuwa wanasogea mbele wakiachia masega, ili ni kuhakikisha kwamba asali ambayo tumeikamua hapa, basi tunatumia hili chujio ili kutoa asali ambayo haitakuwa na uchafu wa namna yoyote.
Lakini pia mheshimiwa, tunazo vyombo vya kawaida hapa ambapo ni ndoo pamoja na diaba. Kazi kubwa ya vifaa hivi ni storage, kwa maana ya kutunza hiyo asali yetu ambayo tutaenda kuvuna. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko na uniform hapa ambapo kila kikundi kitaweza kupatiwa uniform 4 ili asije akapata maumivu wakati wa kupakua asali. Kwa hiyo tutavaa hii uniform sambamba na hizi gloves, lakini pamoja na gumboot. Yeah, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko na kifaa kingine hapa ambacho kinaitwa tool hive ama patasi. Kwa hiyo kifaa hiki sana sana kinatumika kwa namna katika shughuli kuu mbili. Kwanza kabisa ni kukata yale masega wakati tunavuna hiyo asali yetu. Yeah. Kama tunavyoona hapa
Kwa hiyo ukitaka kuvuna unatoa kwanza mfuniko ule, alafu
unatoa huu mfuniko. Kwa hiyo sasa hii itasaidia kukata vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hapa kutakuwa kumetanda masega pote hapa. Kutakuwa na mafuta ile. Ingawa wakati tunaanzisha hivi vikundi katika wilaya ya Meatu, tulikuwa na plani ya kuanzisha vikundi viwili kwanza vya mwanzo, lakini kulihitajika umuhimu sana wa kuweza kuanzisha pia na kikundi kingine cha tatu. Na wakati tunafanya hivyo tayari tulikuwa tumeshatuma bajeti kwa ajili ya uwezeshaji. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tulikuwa tumeshafanya hivyo, hatukuwa sasa na sababu ya kufanya kwamba tukose kabisa kukisaidia hiki kikundi ambacho hakikuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo sasa badala ya kupata mizinga 20 20 kwa kila kikundi, ilitubidi sasa angalau tutoe mizinga kwenye vikundi vingine ili na chenyewe kiweze kupata uwezeshwaji huu na kiweze kujitegemea.
Watu wanaanza kuona ule ukaribu wenu na mnavyorudisha sehemu ndogo ya kile kinachopatikana, ndiyo kinacho motivate sasa wananchi kwamba ala, kumbe hii ndio faida ya kuwa majirani na uhifadhi, badala ya kujenga chuki na hifadhi na kuona kwamba kumbe wanyama hao hawana faida yoyote. Lakini wanaporudishiwa sehemu ya kile kinachopatikana na kuanza kuwapa mafunzo ya kujikwamua kiuchumi na kuwa na miradi endelevu, ndiyo inafanya na wao wawe walinzi namba moja na wahifadhi namba moja. Lakini sasa tunaenda kudili na wananchi wa kawaida ambao wamejiunda kwenye vikundi na nyinyi mnaenda kuwapatia vifaa, lakini mnawajengea uwezo. Hili ni jambo ambalo linatakiwa liwe endelevu kama tunataka sustainability vile vile ya hifadhi zetu.
Ni matarajio yangu kuwa mtaenda kutekeleza na kusimamia vema mradi huu kwa manufaa ya vikundi na mtu mmoja mmoja. Nina imani kuwa Hifadhi ya Taifa Serengeti itawezesha mafunzo hitajika haraka ili kuwawezesha kusimamia mradi huu kwa ufanisi zaidi. Lakini kwenu ninyi vikundi vya Kokoba, nendeni mkasimamie mradi wenu kwa weledi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Hili kwetu lina manufaa makubwa, lakini manufaa haya haitakuwa sahihi bila kumtaja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye tumeona kiasi gani alikuwa na promote utalii dunia nzima, alikuwa na promote utalii, na hizi fedha naamini mimi zisingekuja kama yeye asinge promote utalii kwa kiasi alichofanya. Ina maana yeye kuzunguka kuja watalii kwa wingi, kupata mashirika mbalimbali ya kutusaidia katika masuala mazima ya utalii yamesababisha leo tukapata hii mizinga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hapa tunaguswa sana na Maswa Game Reserve kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini ukitoa Maswa pembezoni, ina maana Maswa imepakana na Serengeti. Wanyama wanaoingia kwenye ile reserve wanatoka kwenye hifadhi yetu ya Serengeti. Ndio maana Serengeti na nyinyi mmeguswa kabisa. Pengine hichi kikundi kikawa ni mfano wa wananchi kuhama kwenye kilimo kwenye maeneo yale wakaja kwenye njia mbadala ya kupata kipato. Kwamba wakiamua sasa leo wananchi wa vijiji vile 9 ambavyo vinapakana na Maswa Game Reserve kupata miradi ya nyuki kama hii na miradi mingine isiyohusisha kilimo, miradi ambayo haitaathiriwa na wanyama wakali, basi tutakuwa tumeokoa jamii. Na hata leo sisi viongozi tutakuwa tumesimama imara kusema jamani, tunajua kwenye kilimo hatujafaulu, lakini kwenye kuwawezesha kupata kipato kwa njia nyingine tumefanikiwa. Lakini tunawashukuru, mmeendelea kutujengea pale mabweni kwa ajili ya wahifadhi wetu katika Nani hifadhi yetu ya Maswa Game Reserve kwa ajili ya kuwasaidia kukaa pale waweze kulinda wanyama wakali wanaokuja kwenye jamii pindi ambapo itatokea wanahitajika kwenda kuwazuia wasitoe madhara kwa maeneo ya wananchi.
Mimi kwa jina naitwa Sofia Petro Ruhunga, ni mkazi wa Rukungu, ni natoka kitongoji cha SNB. Kwa kweli Kakoba yetu ni nzuri. Tunashukuru kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kwa mama yetu Samia. Kwa kweli Kakoba inatoa umaskini kulingana na hawa wawekezaji wetu. Kwa kweli walitufundisha mafundisho mazuri, tumepata elimu nzuri. Kwa kweli tunazidi kuieneza elimu yetu kwa kutunza mazingira.
Naitwa Veronica Lucas Masunga, kikundi cha Muungano wilaya ya Meatu. Kwa kweli tunaishukuru sana hii TANAPA imetuletea mizinga. Pia vikundi vyetu vitakuwa vinaendelea zaidi mpaka na wengine watakuja kujiunga na vikundi ili kwa baadaye tupate faida. Tutapitia humo na kuwasomesha watoto wetu. Natarajia kuzalisha asali lita 20 kila mzinga au zaidi ya hapo.
Naishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu na pamoja na hao wa TANAPA nawashukuru kwa kutupa hii mizinga, kwa sababu itaenda kutusaidia huko, tutapata asali pamoja na kutukinga hawa wanyamapori.
Takwenda kuyatekeleza vyema yale yote uliyotupa maelekezo, ikiwemo kulinda uhai wa vyama wa vikundi vyetu, lakini kulinda rasilimali zetu na za taifa letu la Tanzania.